Well, Star Muziki Africa, I'm speaking about DIAMONDPLATNUMZ ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwachana mademo ambao wamekuwa wakipenda fedha kutoka kwa washikaji zao ambao wamekuwa wakidate nao. Sasa kupitia katika Insta story ya kwake mtu mzima DIAMONDPLATNUMZ ameposti na kuandika hivi: "Once you are a rich, every girl will want money from you and not your stupid real love. Do a million things to her, then get a little financial problem and delay to provide one of the things that she's observed with. Then you will see her truly color. Hashtag girls." Akamweka na emoji ya kucheka, akasema ndugu zangu tafuteni hela. Sawa eh? Akiwa anamaanisha hivi, ukiwa tajiri kila msichana anataka pesa kutoka kwako na sio upendo wako wa kijinga. Mfanyie vitu hata vya milioni, halafu pata tatizo la kifedha na uncheleweshe mmoja wapo tu kati ya kitu ambacho anachohitaji. Hapo ndo utajua rangi halisi ya huyo mwanamke, kama ana upendo wa kweli au alifata pesa zako. Akaandika hashtag wasichana ndugu zangu tafuteni hela. Sawa eh? Hiyo ni moja kati ya post ambaye DIAMONDPLATNUMZ ameamua kushare, I mean kushare na kuachana madem fulani hivi ambao wameonekana kwamba wanapenda fedha, mtonyo kutoka kwa washikaji. Nikasema anyways, wacha nipite pia na comments nione watu wamezungumza nini juu kwa hiki alichokizungumza DIAMONDPLATNUMZ. Huyu anasema hivi, kaishiwa kaanza kuwa mhubiri. Kanamaanisha pengine labda DIAMONDPLATNUMZ kaishiwa hela ndo maana ameanza kuongea maneno kama hayo. Huyu mwingine anasema yani hawa viumbe sehemu walaaniwe kuanzia hapa duniani. Comments nyingine anasema wanawake wenyewe mnaowataka ni fancy, mnataka mafans. Yani mnategemeaje mapenzi ya kweli kwa wadada wa mjini? Ukiachwa tu lazima anakuandikia kibao kama cha Zuena. I don't know huyu alikuwa akimaanisha nini, lakini it is what it is. Una comment gani kuhusiana na kitu ambacho DIAMONDPLATNUMZ amekizungumza? Is it true 100% kwamba sasa hivi mwanaume ukihitaji mapenzi ya kweli lazima uwe na fedha, lakini hapo kwenye kupata hiyo fedha unaweza pia usipate mapenzi ya kweli, yani mwanamke akawa amefuata fedha tu kutoka kwako. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz by the way, na hii ni B Plus Trending.